Ambao tumeupata baada ya kufa. Bwana Yesu apewe. Huu ni uzima ambao tumeupata baada ya kufa. Huu ni uzima usio na deni. Huu ni uzima ambao ni wa kustaajabisha kwa shetani. Watu wanamwogopa shetani. Kitendo cha wewe kumwogopa shetani ni ishara kwamba umpendi Mungu wala umuogopi Mungu. Ni ishara kwamba imeandikwa kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani kwa nani? Imani kwa nani? Imani kwa nani? Watu hawana uhakika. Jamani, si wa Kristo huyu? Si wa Kristo huyu? Sasa mmekuwa wa Kristo kwa imani gani? Kwa imani ya Kristo. Nataka niwaambie neno hili moja, kwamba ukiloba step ukaanza kumtafuta Mungu, huyo Mungu asiyejulikana, ukamwacha Mungu wa kweli ambaye jina lake anaitwa Yesu, umepotea. Umepotea. Kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi jina lake anaitwa Yesu. Ndiyo. Mungu aliyetuumba jina lake anaitwa nani? Yesu. Unasema, mimi namuomba Baba wa mbinguni. Anaitwa nani? Baba wa mbinguni anaitwa nani? Nakuuliza wewe usijiumeume. Unamuomba wewe, unamuomba Baba wa mbinguni. Sawa, si ndio? Unamuomba Baba wa mbinguni kwa jina la nani? La Yesu, si ndio? Baba wa mbinguni anaitwa nani? Anaitwa Yesu, japokuwa unajibu bila uhakika. Anaitwa Yesu. Na ndio maana Yesu mwenyewe akasema, Baba mtakatifu, kwa jina lako ulionipa walinde hawa. Kwa jina lako ulionipa walinde hawa. Anamwambia Yesu, Yesu anamwambia Baba wa mbinguni, kwa jina lako ulionipa walinde hawa. Alimpa jina gani? Yesu. Kwa hiyo Yesu anamwambia Baba, kwa jina lako. Maana jina la Yesu ni jina la nani? La Baba. Akampa nani? Mwanae. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukamtafuta Mungu nje ya Yesu huwezi kumpata. Huwezi kumpata. Ndio utakuwa unamwabudu yule Mungu asiyejulikana. Haleluya. Haleluya. Tunazungumzia maisha ya ufufuko. Bwana Yesu apewe. Naambiwa uzima, karama ya uzima tunaipata katika Kristo Yesu, si ndio? Mungu anatupa zawadi ya uzima katika Kristo Yesu. Lazima uje katika Kristo ndipo upate karama ya uzima. Bwana Yesu apewe. Hebu tuende tusome Warumi 6. Warumi 6. Soma mstari wa 11.
Rumi 6:11.
Na Rumi 6:11.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo ninyi.
ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Haya, anza mstari wa 9.
Tukijua ya kuwa
Sikia, tukijua ya kuwa
Kristo akiisha kufufuka
baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu Tena.
Wala mauti.
Ngoja. Tunasisitizwa, mwambie jirani yako, lazima ujue. Mwambie lazima ujue. Mtazame machoni, mwambie lazima ujue. Ndivyo Mungu anavyokutaka, mwambie lazima ujue kwamba Kristo akisha kufufuka kutoka kwa wafu hafi tena. Mwambie Kristo akisha kufufuka kutoka kwa wafu hafi tena. Sasa kabla niendelea kusoma, mimi na wewe tukubaliane kitu kimoja, kwamba kwa nini Kristo alikufa? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Tuko pamoja? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kufufuka kwa Kristo, lazima tusijisahau sisi ambao alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sio vyema kushadadia kwa kuruka kwamba yeye Kristo alifufuka. Kwa nini alifufuka? Haitoshi kujua kwamba Yesu alifufuka. Lazima ujue kwamba kwa nini alikufa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa amefufuka. Kama amefufuka na alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, nini kinafuata? Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, si ndio? Alikufa kwa ajili ya dhambi zako, si ndio? Tumemaliza. Sasa amefufuka. Na tunaambiwa baada ya kufufuka lazima tujue kwamba hawezi kufa tena. Endelea mama.
Wala mauti haimtawali tena.
Wala mauti haimtawali tena. Mauti haina nguvu kwake tena. Manake hawezi kufa tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kufa tena. Kwani hawezi kufa tena? Hana sifa za kufa tena.
Amina.
Hivi ukiambiwa leo tunamwona rais nani, rais mstaafu ambaye tunaye Tanzania sasa hivi nani aliye hai? Kikwete na Mwinyi ndio wastaafu, wazee, si ndio? Si waliwahi kuwa marais? Leo mstaafu Kikwete, mstaafu Mwinyi anaweza akatewa waziri? Hawezi. Anaweza kufukuza waziri kazi? Hawezi. Hata kufukuza mwalimu wa shule ya msingi hawezi. Kwani alikuwa rais? Hana sifa tena. Unanielewa? Yaani kitendo cha kutoka madarakani amepoteza sifa ya kuwajibika kama rais. Unanielewa? Unanielewa? Lakini hivi kabla ya Abudi hapa alikuwa nani? Kabla Abudi hajawa mbunge alikuwa nani? Mzee. Aya. Niambie mzee leo anaweza kwenda bungeni akatoa hoja kama mbunge wa Morogoro mjini? Kwani aliwahi kuwa mbunge? Amepoteza sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mauti ilikuwa na uwezo juu ya Yesu Kristo wakati amechukua dhambi zetu pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa na uwezo juu yake kwa sababu ilikuwa inadai dhambi, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaelewana? Kwa mauti ilikuwa na nguvu juu yake kwa sababu yeye mwenyewe alisema anabeba dhambi zetu. Mauti ikasema, unasema unabeba dhambi zao, njoo nikukomeshe. Ngoja nikukomeshe. Mauti ikamkomesha Yesu kama ilivyodhani inamkomesha. Ikamkomesha Yesu kwa taratibu ambazo ilikuwa inakomesha watu kabla ya Yesu. Lakini cha kustajabisha, Yesu akafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ilifanya kila ilichokuwa inaweza kufanya kwa Yesu, kwa sababu yeye alitamba kwamba Nachukua dhambi zao, nachukua dhambi za ulimwengu. Mauti ikasema unijui, njoo nikushughulikie. Yesu akamwambia, hujui kwamba mimi ndio niliyekuja kukomesha mauti. Akanyenyekea, akaenda msalabani. Mauti ikampokea kama kawaida, lakini ilivyompokea, alipoenda kuzimu kwa ajili yetu, akaonekana hana sifa za kukaa kuzimu. Kuzimu ikataharuki, ikasema hatumtaki mtu huyu huku. Kuzimu na mashetani wote wakasema hatuwezi kukaa kuzimu na huyu mtu akae kuzimu. Na bahati mbaya kwa kuzimu, na bahati mbaya kwa wale waliokuwa kuzimu kwa haki, kwamba hawana maisha mengine zaidi ya kuzimu. Kwa hiyo ili angalau wastarehe kwa kitambo, wapata ahueni kwa kitambo, wakaona heri Yesu atoke. Yaani kuzimu raha yake ilikuwa ni Yesu atoke. Maana alishafika kitendo cha kwanza, akamnyang'anya Ibilisi mafunguo, akamwambia leta huko. Sasa kama Ibilisi kanyang'anywa funguo, nini kinafuata? Nini kinafuata? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoka kuzimu kwa ushindi baada ya kuishinda mauti. Mauti ikaona haina nguvu tena ya kumshikilia Yesu, akatoka mauti. Na tunaambiwa tukijua kwamba Yesu akisha kufufuka katika wafu hafi tena, na wala mauti haimtawali tena. Popote tunapomuona anasema shikamoo Yesu. Mauti ikimwona Yesu anasema shikamoo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Yesu alikufa? Alikufa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zako na za kwangu. Kwa mauti yake ikiwa inatuhusu, basi na haki yake baada ya kufufuka inatuhusu. Uzima wake baada ya kufufuka unatuhusu. Mwambie jirani yako, lazima unufaika. Wanufaika mpo? Wengine sio wanufaika wa mikopo. Wanufaika wa mauti ya Kristo na ufufuko wake. Wanufaika wa ushindi wa msalaba wa nani? Wa Yesu Kristo. Wanufaika wa kile alichofanya Yesu kwa ajili yao pale wapi? Calvary. Sio unajiita Mkristo wakati sio mnufaika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mauti imemezwa. Mwambie imemezwa kwa jina la Yesu Kristo. Napozungumzia kwa habari ya mauti kumezwa, napozungumzia kwa habari ya mauti, inawezekana kwenye kazi yako kuna mauti, lazima ujue kwamba imemezwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwenye afya yako kuna mauti, lazima ujue kwamba mauti imemezwa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, inawezekana ndani ya watoto wako kuna mauti ya tabia, ama kuna mauti ya elimu, ama kuna mauti ya ndoa, ama kuna mauti ya chochote, lazima ujue kwamba mauti imemezwa. Tuendelee mama.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu.
Maana kwa kule kufa kwake Yesu aliifia dhambi mara moja. Je, Yesu alitenda dhambi?
Hapana,
Alifia dhambi yako. Very notable. Alifia dhambi yangu, alifia dhambi yako. Kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu.
moja tu.
Sema tu.
Tu.
Mara moja tu. Dhambi ya nani?
Ya kwangu.
Una uhakika? Ya, hii lazima ikutekee ndani. Unasikia? Yaani lazima ikuchome ndani kwamba kumbe alifia dhambi yangu na alifia dhambi mara moja. Mama, usipirike hapo. First nenda Waebrania 9:26. Soma 27. 9:27. Soma huo mmoja tunatosha.
Waebrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Watakatifu wa Mungu. Neno la Mungu nasema watu wamewekewa kufa mara ngapi?
Moja.
Wewe ni mtu eh?
Ndio.
Wewe ni mtu eh? Umewekewa kufa mara
Moja. Moja.
kufa ni mara
Moja.
Turudi sasa Rumi. Rudi kusoma pale ulipoishia sasa.
Lakini kwa kule kuishi kwake,
Rudi nyuma kidogo. Kwa kule kuishi kwake, rudi nyuma kidogo.
maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu.
Alifia dhambi mara moja tu.
Tu.
Tukumbuke kwamba Waebrania 9:27 inasema mtu amewekewa kufa mara moja, na Yesu alifia dhambi zetu mara moja tu.
Moja tu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, usirudi hapo. Rudi Waebrania 9, soma mstari wa 26.
Waebrania 9:26.
Na
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
kama ni hivyo, ingempasa Yesu kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu.
Lakini sasa mara moja tu.
Sikia. Shetani ana wivu na hiyo maiki. Shetani ana wivu. Umeshindwa kwa jina la Yesu. Rudia tena mama.
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Kama ni hivyo, ingempasa Yesu kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu, Lakini sasa mara moja tu
Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati.
katika utimilifu wa nyakati. Very notable hicho kipengele. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Manake nyakati zilizopita, nyakati zilizopo, nyakati zinazokuja, amezijumlisha zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dhambi za wakati uliopita, dhambi za wakati uliopo, dhambi za wakati unaokuja, amezikusanya zote mara moja tu katika utimilifu wa nyakati.
Amen. Amefunuliwa azitangue dhambi kwa nafsi yake.
Mama, soma vizuri.
Amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Amefunuliwa. Asante sana. Ningekuwa na mikono ningepiga makofi mimi. Asema kama ni hivyo ingempasa Yesu kufa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Mara moja tu ametangua dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake mara moja tu. Dhambi zilizotendwa na wahenga wako, zilizotendwa na baba zako, zikatendwa na mama yako, zikatendwa na wewe mwenyewe, zitakazotendwa na wajukuu wako, mara moja tu katika utimilifu wa nyakati ametangua. Jina la Bwana libarikiwe. Mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Haleluya. Hapo ndipo upate uhakika kwamba mara moja tu katika utimilifu wa nyakati ametangua dhambi za mama yako, dhambi za bibi yako, dhambi za bibi yako, dhambi za aunti yako, dhambi za uncle yako, dhambi za Elewa? Hapa uko kazini kwako, hapa uko kwenye huduma yako, hapa uko shuleni, hapa ni masomo ya watoto wako, hapa ni ndoa yako. Hii dhambi imetanguliwa kwenye kazi yako, imetanguliwa kwenye huduma yako, imetanguliwa kwenye afya yako, imetanguliwa kwenye kazi za watoto wako, imetanguliwa kwenye uzao wako na vizazi vya watoto wako, imetanguliwa. Unajua ni vile Bwana Yesu afanyagi matendo ya mwili, mambo yake anafanya kiroho yanadhihirika katika mwili. Lakini leo shetani angesimamishwa hapa, akaambiwa, Bwana Yesu akasimama pembeni, akamwambia achama, ungekuta hana meno. Shetani jina yake si nyoka ama joka ama yule joka wa zamani, akaambiwa simama hapa, hata angejikunja mara ngapi, hata angekuwa na kichwa kikubwa namna gani, achama, hana meno. Bwana Yesu kamtenda zeze, yaani amemfanya kitu cha aibu, kitu kilichokuwa sema watu wangejua chatu hana meno wangemwogopa. Bwana Yesu alifanya tukio la ajabu katika msalaba wake. Alifanya mambo ya ajabu katika msalaba wake. Na ndio maana ametupa kutembea katika ushindi. Unanielewa? Ametupa kutembea katika utukufu usioneneka. Unanielewa? Ni vile hujui, lakini wewe sio mtu wa kawaida. Amekutenda mambo ya ajabu sana. Yaani hapa shetani anaogopa mtu asiseme kwamba shetani, wakajua kwamba yani ni toothless person, chatu asiye na meno, kibogoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema mtu amewekewa kufa mara moja, na Yesu mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, na dhambi ndiyo iliyoleta nini? Mauti. Na tukijua Yesu akishafufuka katika wafu hafi tena, na wala mauti haimtawali tena, kwa kuwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja. Ni dhambi ya nani? Lakini kwa kule kuishi kwake amwishia. Usisahau, alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake anamwishia nani?
Mungu.
Mungu. Mstari wa 11 twende.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo ama kadhalika,
ninyi nanyi
ninyi nanyi
jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi,
jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Vivyo Yesu akisha kufa hafi tena, wala mauti haimtawali. Yesu akishafufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Kwa nini? Kwa sababu kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kufufuka kwake anamwishia nani?
Mungu.
Mungu. Vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo, ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu dhambi, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi, kwa sababu Yesu Kristo alifia dhambi mara moja tu, kwa sababu mtu amewekewa kufa mara moja tu, na Yesu alifia dhambi yangu mara moja tu.
Dhambi, dhambi, tu, tu,
Vivyo hivyo ninyi nanyi, vivyo hivyo wewe Moja tu, na ulifia dhambi mara moja tu. Jihesabu kuwa mfu kwa dhambi. Jihesabu kuwa mfu kwa dhambi. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu, kama vile Yesu alivyo hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mungu. Amen. Amen.
Alafu unaniambia kwenda kwa Yesu ni ushamba, nitakushangaa. Alafu unasema eti wananicheka, wanasema nimeokoka. Una akili kweli? Eti wanamcheka kwa sababu ameokoka. Eti naogopa wazazi. Ngoja, nimesikia, nimeelewa kweli, lakini ngoja nikamuulize mume wangu, wewe una akili kweli? Ngoja nikamuulize mke wangu, wewe. Ngoja nikaulize mzazi wangu, wewe. Hii elimu hata kama baba yako ni profesa anaweza asielewe. Anaweza asielewe. Bwana Yesu apewe. Wanasoma Bible kama kitabu cha historia, kama ile nini Ngugi wa Thiong'o. Hawasomi kama neno la uzima. Lakini wanaotambua kwamba kuna uzima ndani yake wanapokea uzima. Na ni wachache, kwa sababu naambiwa kwamba si wengi wenye hekima walioitwa, si wengi wenye nguvu walioitwa, bali Mungu alichagua vitu dhaifu ili avidhihirishe vile vyenye nguvu. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende. Yesu alifia dhambi mara moja tu. Hafi tena, wala mauti haimtawali tena, kwa kuwa mtu amewekewa kufa mara moja tu. Vivyo hivyo na wewe, Roho Mtakatifu anasema na wewe leo, anasema vivyo hivyo na wewe jihesabu. Jihesabu kwa mfu kwa dhambi, na kwamba uko hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mauti haikutawali tena. Mauti haikutawali tena, wala haufi tena, wala mauti haikutawali tena, kwa sababu mtu amewekewa kufa mara moja tu. Bwana Yesu apewe. Unajua Bible inasema katika Warumi 5. Hebu mama soma Warumi 5. Hebu tuende mstari wa 19.
Warumi 5:19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
Sikia. Kwa kuasi mtu mmoja, nani? Adamu. Watu wote waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mmoja
Kadhalika kwa kutii kwake mmoja Yesu Kristo, watu wengi
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Haki.
Haleluya. Bible inasema wazi, Mungu anatuambia katika neno lake kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa, si ndio? Kwa hiyo roho ilitenda dhambi ikafa. Unanielewa? Roho ilipotenda dhambi ikafa, na Kufufuka, roho ikisha kuhesabiwa haki, roho ikisha kuwa hai kwa Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ikahesabika kwamba hii roho yako ilishakufa kwa ajili ya dhambi katika Kristo Yesu Bwana wetu, kwamba mauti haitawali tena. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo kazi yako mauti haitawali tena, ndoa yako mauti haitawali tena, biashara yako mauti haitawali tena, watoto wako mauti haiwatawali tena, wajukuu wako mauti haiwatawali tena, mwili wako mauti hautawali tena, huduma yako mauti haitawali tena, kwa jina la Yesu Kristo. Adamu alitenda dhambi akafa na sisi tukafa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo ametenda haki na sisi tukafufuliwa katika yeye. Kwa sababu hiyo kila eneo kwenye maisha yetu limewekwa huru kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kama biashara yako ilikuwa inasinzia, iambie pokea uhai, maana roho yangu iko hai sasa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kama mwili wako ulikuwa na shida, waambie pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo. Rabashaka. Kama ndoa yako ilikuwa na tabu, iambie pokea uhai kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, hayo ndo mambo ya msalaba. Ngoja nikwambie, Yesu alipofufuka, wewe ulifufuka. Maisha ya ufufuo yako ndani yako sasa, yanatenda kazi ndani yako sasa, yanatenda kazi ndani yako sasa, kama alivyotenda kazi ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye alitenda haki, yeye alitenda mema, yeye alitii, na sisi tukahesabiwa haki katika yeye. Kazi yako inapata haki katika yeye, afya yako inapata haki katika yeye. Ramasaka ramakoria. Mauti imemezwa. Yesu alipofufuka kwa wafu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, akafufuka ili wale wenye dhambi wahesabiwe haki. Yesu hakufa kwa ajili ya watakatifu, alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Alikufa kwa ajili yetu hapo tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo aliwafia wenye dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo aliwafia wafu. Kwani kwa sababu anayetenda dhambi anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia Adamu, siku utakayokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Hakumwambia utakufa kesho. Alisema siku utakayokula matunda ya mti huu hakika utafanyaje? Utakufa siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tulipotenda dhambi siku hiyo tulikufa. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili ya wafu, ili kwa kuwa kwake hai au waliokuwa wamekufa aliowafia wapate kuwa hai. Haleluya. Na kwa ufufuko wake tumetoka makaburini. Hapo ulipo, kama unaamini, iambie afya yako umetoka makaburini. Ambia macho yako umetoka makaburini. Ambia mifupa yako umetoka makaburini. Ambia mgongo wako umetoka makaburini. Ambia elimu ya watoto wako umetoka makaburini. Sema umetoka makaburini. Iambie umetoka makaburini. Unajua nawashangaa. Toa kazi yako, toa fedha yako, toa ndoa yako, toa watoto wako, toa elimu ya watoto wako, toa wajukuu wako, toa uzao wao, toa waume zao, toa wake zao, toa biashara yao, toa kazi Yako na kushangaa. Toa watumishi wako, toa watumishi wako makaburini, toa huduma yako makaburini, toa kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mliokaa hapo kwenye viti mmefungiwa au mkalia ilizi. Unajua nyanyuka hapo, nyanyuka hapo. Toa kila kitu chako, toa watoto wako, toa akili yao, toa akili yao, toa elimu yao, toa uchumi wao, toa ndoa zao, toa utumishi wao kwa Mungu aliye hai. Toa, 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 toa fedha yao, toa mali yao, toa utajiri wao, toa, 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 toa. Toa chochote kinachoshikilia kwa maisha yako, toa maono yako, toa maono yako, toa maono yako kwenye makaburi, toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Wewe nena na Roho Mtakatifu anapaka mafuta maneno yako na anakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Ni katika jina tunaomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Sikia, roho yako ilivyo makini kunasa, kadiri hiyo unaweza kupiga hatua. Hicho kiti nyumbani kimeacha kiti, kung'ang'ana kwenye kiti kama mgonjwa manake hata wajawazito wananyanyuka, wewe uko kwenye kiti. Shetani asikudanganye, hana enzi katika maisha yako, hana enzi katika maisha yako, hana enzi, hana enzi, hana enzi. Kwa Yesu kutoka kwa wafu, kwa Yesu kutoka kwa wafu, kwa sababu hakufa kwa ajili yake, alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hebu mama, soma Wagalatia 2. Soma Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20.
Galatia 2:20.
Na twende pamoja.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Sikia, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Huyu mwache Paulo. Paulo alikuwa anaongea hivyo kwa sababu yeye ni Mkristo. Ameifanya nafsi ya Kristo kuwa dhabihu kwa dhambi zake. Maanake mimi na wewe leo natakiwa kusema nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Huyu ni wewe. Maanake amekufa pamoja na Kristo. Maanake Yesu alipokufa, yeye alikufa.
Amen.
Maanake Yesu, mauti ya Kristo ilikuwa ni mauti yako, mauti ya Kristo ilikuwa ni mauti yangu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Lakini
Lakini ni hai, pamoja na kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikufa mara moja tu kwa ajili ya dhambi, alafu akafufuka. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Yesu alipokufa, sio Yesu bali ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu aliwahi kutenda dhambi, aliitika jina langu, alienda msalabani kwa jina langu, nami naishi kwa jina lake. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yesu alisulubiwa, mimi ndo nilisulubiwa. Hamjui jamani, hata haya mambo mwelezwe. Mimi ndiye niliyokufa. Aliposulubiwa Kristo, mimi nilisulubiwa. Lakini ni hai. Lakini ni hai. Nilikufa pamoja na Kristo. Ulipoona pale msalabani Yesu alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Alipoinuliwa, hata kama ukutazama vizuri na kupa taarifa, nilikuwa ndani yake.
Amen.
Yule uliyemwona alikuwa ni mimi, kwa sababu aliitika jina langu. Pale wangeita jina Yesu msalabani, asingeitika. Kwani asingeitika? Hakwenda msalabani kwa ajili yake, aliitika jina langu, akabeba jina langu kwenda msalabani. Kwa sababu hiyo, ni mimi niliyekuwa msalabani. Wale mliosoma shule mnajua. Wale mliosoma shule mnajua, na nyinyi ambao mmewahi kufundisha shuleni mnajua kwamba attendance ya majina inahusu watu ambao wako kwenye hilo darasa. Darasa la watu waliokuwa kwenda mautini kufa ni watu wenye dhambi. Yesu hakuwa na dhambi. Kwa hiyo wangeita kwenye attendance ya watu wanaotakiwa kufa, Yesu asingeitika kwa sababu hakuwemo. Kwa hiyo kama wangeita watu wanaotakiwa kufa siku hiyo aliposulubiwa Yesu, wangeita Yesu asingeitika kwa sababu jina lake alikuwa kwenye attendance. Kulikuwa na jina linaitwa John, kulikuwa na jina Rose, kulikuwa na jina Laura, kulikuwa na jina Josephina, kulikuwa na jina Elisa, kulikuwa na jina John. Ni wewe pale msalabani. Ni wewe pale msalabani. Kama wewe ndiye uliyekufa pale msalaba katika Kristo Yesu na kufufuka, ni wewe uliyefufuka. Maisha ya ufufuko yako ndani yako. Wewe ni mtu unaishi baada ya kufa, umetoka mautini pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai. Twende mama.
Wala si mimi tena.
Anasema wala si mimi tena. Huyu aliye hai si mimi tena.
Mimi tena, bali ni yeye.
Amen.
Yesu alikwenda kwa ajili yetu pale msalabani. Ni kweli kwamba tulikwenda pamoja naye, ni kweli kwamba tulikwenda wote. Yeye alipokwenda msalabani, nasi tulikuwa ndani yake. Leo amefufuka, nasi tumefufuka. Uhai tulio nao si uhai wa Jovini, si uhai wa Josephina, si uhai wa Patrick. Huu ni uhai wa Yesu Kristo, huu ni uhai wa Yesu Kristo, huu ni uhai wa Yesu Kristo. Uhai haukutegemei wewe, uhai haunitegemei mimi. Uhai ni wa Kristo, ni wa Kristo. Uhai hauwezi kuhujumiwa tena, hauwezi kuhujumiwa kwa magonjwa, kwa maradhi, kwa madhaifu. Uhai umethibitika katika haki kwa damu ya Yesu. Uhai uko ndani yako kwa sababu alisulubiwa kwa ajili yako, ulikufa pamoja naye na leo unaishi, si wewe bali Kristo yu hai ndani yako, yu hai ndani yako, yu hai ndani yako. Kama kwa sababu ya dhambi na ndoa yako ikavurugika, kwa sababu ya dhambi na kazi yako ikavurugika, kwa sababu ya dhambi kila unachoshika kinamang'alika, kinapokoteka, kinabomboleka, kinaondoka. Kama kwa sababu ya dhambi afya yako haijatengamaa sasa, nasema kwa kuwa Kristo yu hai ndani yako, na afya yako naamuru iwe hai kuanzia sasa, na ndoa yako naamuru iwe hai kuanzia sasa, na kazi yako naamuru iwe hai kuanzia sasa, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Uhai unatembea, maisha ya ufufuko yanatembea kwenye kazi yako, yanatembea kwenye fedha yako, yanatembea kwenye huduma yako, yanatembea kwenye imani yako, yanatembea kwenye utumishi wako, yanatembea kwa watoto wako, yanatembea, yanatembea, yanatembea. Roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, maisha ya ufufuo yanatembea kwenye familia yako, yanatembea, yanatembea, yanatembea kwenye huduma yako, yanatembea kwa jina la Yesu. Roho ya ufufuo inatenda kazi kwenye mifupa yako. Nguvu ya ufufuo inatenda kazi kwenye mifupa yako, kwenye nyama ya mwili wako, kwenye damu yako, kwenye mishipa ya damu, kwenye jointi, kwenye macho, kwenye masikio. Pokea kwa jina la Yesu. Mimi nasema kama Yesu alivyo hai tena, maisha yako yako kwa wafu tena, kaburi haliwezi kustahimili tena. Wote waliowekwa makaburini, natangaza kutoka, natangaza kutoka, natangaza kutoka, natangaza kutoka, natangaza kutoka, natangaza kutoka. Unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu.
Makaburi yanapasuka, makaburi yanafunuka. Roho ufufuo uko kazini, uko kazini. Nasema kazi yako inatoka kaburini, afya yako inatoka kaburini, inatoka, ndoa yako inatoka kaburini, inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu. Makaburi yamefunuka, makaburi yamefunuka. Bwana yuko enzini, anatoa watu wake makaburini, anatoa watu wake mautini. Mitaji iliyokuwa makaburini natangaza itoke sasa. Roho kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zilizokuwa makaburini natangaza zitoke. Biashara iliyokuwa makaburini natangaza itoke. Mimba zilizokuwa makaburini natangaza zitoke. Ndoa za makaburini na zitoke kwa jina la Yesu. Ona kila eneo la maisha yako likitoka kaburini. Roho ufufuo uko kazini. Maisha ya ufufuko ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Ufufuko ni wako, ni wako, ni wako, ni wako kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante, asante. Asante, asante. Watu wanapata uhai mpya, watu wanapata uhai mpya, uhai baada ya kufa. Watu wanapata uhai mpya, wanapata uhai mpya kwenye afya zao, kwenye ndoa zao, kwenye elimu zao, kwenye huduma zao, kwenye utumishi wao, kwenye imani zao, wanapata maisha mapya, uhai mpya kwa jina la Yesu. Bwana yuko kazini, hebu pokea, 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 pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tukae. Msomaji yuko wapi? Hebu tuende tusome Isaya 25. Isaya 25, hebu soma mstari wa 8. 8 na 9. Isaya 25 mstari wa 8 na wa 9. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Amemeza mauti, amemeza mauti
Sikia. Huyo Yesu amemeza mauti.
hata milele.
Amemeza mauti hata milele kwenye kazi yako, amemeza mauti hata milele kwenye afya yako, amemeza mauti hata milele kwenye ndoa yako, amemeza mauti hata milele kwenye biashara yako, amemeza mauti hata milele, amemeza mauti kwenye elimu ya wana wako, amemeza mauti hata milele kwenye elimu ya binti zako, amemeza mauti hata milele.
Mauti kwa mwaka ama kwa miaka, amemeza mauti katika utimilifu wa nyakati. Inawezekana wahenga wako kizazi cha kwanza au cha pili waliweka maagano kwamba kwao hawatamiliki gari, mauti ikaingia kwamba muweze kumiliki gari. Natangaza mauti imemezwa, imemezwa, imemezwa kwa jina la Yesu. Inawezekana babu yako alipatana na shetani kwa agano lolote kwamba watoto wangu hakuna atakayemtumikia Mungu. Nasema hiyo mauti imemezwa milele. Inawezekana shetani akateka mmoja wa wahenga wako wakaingia maagano kwamba katika uzao wake na vizazi vyake hakuna mtu yeyote atakayedumu kwenye ndoa. Natangaza hiyo mauti imemezwa milele. Mauti imemezwa, imemezwa, imemezwa. Mauti imemezwa. Wewe mauti, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, toka mauti, toka umemezwa, toka umemezwa, toka umemezwa, toka umemezwa, toka umemezwa kwa jina la Yesu. Inawezekana agano ikafanywa kwamba katika uzao wa babu yako au bibi yako, mzaliwa wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa kike au wa kiume au wa mwisho, hawataweza kupata chochote, hawatafikisha umri wao. Natangaza umri wako utatimia, ya mauti imemezwa, imemezwa. Roho wa ufufuo anatembea sasa hivi, anatembea mpaka kwenye kazi yako, anatembea mpaka kule ulikozaliwa nyumbani kwa baba yako. Anatembea Roho wa ufufuo, anatembea Roho wa ufufuo, anatembea Roho wa ufufuo, anatembea Roho wa ufufuo. Kuna kazi sasa zinatoka kwenye makaburi, kuna ndoa zinatoka kwenye makaburi, kuna afya zinatoka kwenye makaburi, zinatoka kwenye makaburi, kuna elimu inatoka kwenye makaburi, kuna ushindi unatoka kwenye makaburi. Sasa pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Tukae ndio kusoma,
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
sikia ina kwako, hautalia tena. Machozi ya nyuso zako, machozi ya nyuso ya watoto wako, machozi ya nyuso za wafanyakazi wako yamefutwa kwa damu ya Yesu, yamefutwa kwa damu ya Yesu, yamefutwa kwa damu ya Yesu, yamefutwa kwa damu ya Yesu.
Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote.
Aibu ya watu wako wote Bwana ameiondoa katika ulimwengu wote. Aibu iliyotupata kwa sababu tumeokoka, Bwana ameiondoa. Aibu yote iliyowasibu baba zako haitakupata wewe wala uzao wako. Aibu iliyowasibu bibi zako haitakupata wewe wala uzao wako. Wakabasaka, aibu iliyotembea kwenye uchumi wa waganga wako haitaonekana kwako, haitaonekana kwako, haitaonekana kwako, haitaonekana kwako kwa jina la Yesu.
Maana Bwana amenena hayo.
Maana Bwana amenena hayo. Si Jovin anayenena haya, Bwana amenena haya.
Katika siku hiyo,
Katika siku hiyo
watasema,
watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu,
huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
ndiye tuliyemngoja atusaidie. Lakini atukuzwe Mungu aliye hai kwa ajili ya Yesu Kristo. Leo hatuzungumzi kama Isaya. Leo hatuzungumzi kama Isaya. Isaya anasema siku watu watasema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Hatusemi hivyo sisi kwa sababu huyu tuliyemngoja alishafika, yuko mjini. Na leo tunasema hivi, huyu ndiye Mungu wetu aliyetufia, aliyetununua, aliyetukomboa, aliyetulipia gharama. Huyu ndiye Mungu wetu aliyetununua, aliyetuponya, aliyetubariki, aliyetutakasa. Huyu ndiye. Isaya aliongea kwa sababu alikuwa anamtazamia Bwana Yesu. Sisi hatuwezi kusema hivyo kwa sababu Bwana Yesu yuko town, yuko ndani yetu, yuko mahali hapa, yuko katikati yetu, anatawala. Hebu simama kwa miguu yako. Sema Yesu yuko ndani yangu. Yesu yuko katikati yetu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu ndiye Mungu wetu, ndiye Mungu wetu aliyetununua, aliyetubariki, aliyetutakasa, aliyetukomboa, aliyetuinua, aliyetuketisha pamoja na wakuu. Huyu ndiye Mungu wetu anayetutambulisha, kutambulisha kazi zetu, kutambulisha ndoa zetu, kutambulisha wana wetu, kutambulisha binti zetu. Hebu tembea useme huyu ndiye Mungu wetu. Sema huyu ndiye Mungu wetu. Hebu tembea uringe na Mungu wako. Huyu ndiye Mungu wetu aliyeingia kaburini. Wewe sasa usiingie kaburi tena.
Kinywa chako mshukuru, fungua kinywa chako mshukuru, huku ukimwambia wewe ndiye Mungu wetu. Fungua kinywa chako mshukuru, fungua kinywa chako mshukuru, fungua kinywa mshukuru,